Ya Subian! Ya Subian! Ya Subian!
Tuga, tuga, tuga. Shenzi, mwanaharamu gani, mshenzi gani wanajidai anataka kushindana na mimi? Shenzi mkubwa huyo. Lakini na wewe cha moto umekiona.
Masani yeye, masani wene mwana ubani yeye, masani wene mwana, masani yeye, masani wene mwana ubani yeye kwenyu, masani wene mwana. Kagoe mdo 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 kagoe niga kwa mame, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa tate, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa mame, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa tate, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa mame, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa mame, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa tate, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa mame, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa tate, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa mame, kagoe mdo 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 kagoe niga kwa tate. Ya Subian. Ya Subiani, mbona mkono uko hivi?
Maalim, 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 maalim. Wanadamu ni wabaya sana, maalim, maalim. Huyu mwanadamu ana uchawi mkubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Mpaka napelekea kusababisha nguvu zangu, maalim. Na tukiendelea kuwa wadhaifu kwa hao wanadamu, itapelekea kwetu sisi kifo, kwetu sisi kifo.
Ray,
Abe babu.
Ninakupa agizo. Nataka uniitie wachawi wote waje hapa nikutane nao kesho. Nina mazungumzo nao. Sawa?
Sawa babu. Ina maana Mzee Sambugini, Mama Dora, Dakijoli.
Ndio. Ama kwa lugha nyepesi kwamba wale wachawi wa kundi letu wote ninataka nikutane nao hapa nizungumze nao.
Sawa babu, nitafanya hivyo.
Sawa. Nimeitisha kikao hiki, nimewaiteni hapa. Mambo ambayo nataka hapa tuzungumze leo ni mawili tu. Mambo mawili. Kwanza ninataka kujua ni nani na nani watakuwa tayari kurudi katika chama chetu ambacho mimi ninakiongoza. Na la pili nataka kujua ni nani ambao wananipinga mimi kuwa kiongozi katika hiki chama chetu cha wachawi. Na ninauliza hivyo, ninataka jibu hapa hapa. Mbona hamnijibu? Mbona hamnijibu? Nataka jibu hapa hapa, nimesema. Msinikalie kimya tu. Wanaorudi kwenye chama chetu cha uchawi ambacho mimi nakiongoza na wanaonipinga mimi, nataka nipate jibu hapa hapa.
Wanaogopa kufa.
Tena wewe mpumbavu usiseme kabisa. Wewe unazungumza kitu gani? Wewe ndio ule kula njama na yule mdudu wako yule sijui mjusi nani Shemboko Shebakora, mkamniulia mjukuu wangu. Leo sema wanaogopa kufa, wanaogopa kufa. Ha? Wewe ukuzungumza maneno hayo? Wewe? He. Sasa ninataka kujua kutoka kwako wewe.
Unarudi katika chama chetu cha wachawi kinachoongozwa na mimi gwiji wa magwiji, au unanipinga?
Mimi hapa nimemrudia Mungu, nimerudi kwa Yesu, sitorudi abadani asilani. Mimi nimeshaongoza njia ya mbinguni, nimemwona Yesu.
Yaani wewe leo hii ndio unasema umerudi kwa Yesu, umerudi kwa Mungu, wakati tuko pamoja tunashirikiana. Yesu alikuwa hajazaliwa, si ndio? Eh? Wakati unashirikiana na yule mpumbavu mwenzio, sijui Sebakora, sijui se nini, yule mjusi, mnamuua mjukuu wangu, Yesu alikuwa hajazaliwa, si ndio? Eh? Leo hii eti nimerudi kwa Yesu, nimerudi kwa Mungu, damu ya Yesu nimeoga, nini kufanyaje leo hii? Sasa sikiliza nikwambie, mimi ndio gwiji la magwiji wa wachawi. Mimi ndiyo KuMbaKuMBA. Kinachokuwa mbele yangu mimi kifaru na kumba tu, mimi nyati na kumba, sipishi kitu, na kanyaga tu na kwenda zangu kama katapila. Kwa hiyo ninachokwambia wewe, utarudi kwenye chama. Yesu anabaki kuwa kule kule aliko.
Mimi sitorudi, sitorudi abadani, na kusisitizia damu ya Yesu imenitembelea.
Kama utaleta upumbavu wako, mjukuu wako, na kitakachofuata ni wewe mwenyewe, na uwezekano huo upo. Ninafanya hiyo kama kunusa tu, ndani ya sekunde tu chache unapotea wewe,
Ushindwe, ushindwe na ulegee, ushindwe kwa jina la Yesu. Baba wa Nazareti, Baba uliye mbinguni, na kuomba Baba, damu ya Yesu iwatembelee hata waliokuwepo hapa. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu, nakuomba Baba unipiganie kwa hili. Ulikonitoa Baba ni kukubwa, kunakokwenda Baba ni kidogo. Mbingu inaniona, Yesu unaniona. Baba wa Nazareti, Baba wa mbinguni, Yesu Mwokozi wangu, upiganie ili pepo linawatembelea hawa, umpiganie huyu Baba, pepo liondoke kwa jina la Yesu. Baba Kristo Mwokozi wangu, naomba Baba utupiganie sisi, moto wako utushushie, uunguze, uunguze fire kwa jina la Yesu. Fire, uwatembelee hawa, uwaondoe kwenye giza kinene cha pepo. Pepo toka kwa hawa watu. E Baba, asante Mungu, asante Mungu, asante Mwokozi wangu. Ninakupenda Baba, nitakupigania Baba, nitakuwa na wewe pamoja Baba. Yesu Kristo Mwokozi wangu, niokoe katika jehanamu hii ya pepo. Pepo wale wanizunguka Baba. Yesu Mwokozi wangu, Jesus Christian. Yesu, huyu Baba ni pepo mkubwa. Naomba pepo huyu Baba umtoe kwake na umpeleke jehanamu Baba. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
unapotea wewe. Sawa, nimekusikia. Sasa basi tuone atakayeshindwa na kulegea ni nani. Nakupa siku hii moja nipate jibu kutoka kwako.
Mkuu, kwa kuwa umetuhakikishia ulinzi upo, mimi binafsi narudi kwenye chama.
Vizuri sana, na usiwe na hofu. Sawa. Na wewe Shemaunge?
Mkuu, kwa kuwa umetuhakikishia ulinzi wa kutosha, mimi niko bega kwa bega na wewe na kukuhakikishia mimi narudi kwenye chama.
Ndio, ndio.
Kwa dharau alizotuonyesha yule bwana, nipo tayari bega kwa bega na wewe, mguu kwa mguu, kwenda kulipa kisasi mkuu.
Vizuri sana kijana wangu, kwa ujasiri ulionionyesha wewe utakuwa karibu yangu. Nashika rungu, bonge ya rungu, wewe utakuwa Pilato. Nikikwambia twanga, unavuruga kichwa. Sawa? Mtu mkubwa, ndevu za mvi. Najua mzee mwenzangu, kumbe pumbavu kabisa, hata maana huna. Wewe pia unaendeshwa na vitoto vidogo eh? Nilijua wewe jasiri mzee mwenzangu, kama kuna matatizo yoyote utanieleza.
Nababaishwa na vidude vidogo. Ndio bwana mkubwa. Wewe mkubwa unakaita kajitu kadogo ambia bwana mkubwa. Ah, pumbavu kabisa. Aha, wewe utarudi kwenye chama chetu, tutakwenda kama zamani au?
Mimi nimekuelewa, nimekusikia sauti yako.
Sawa. Ndio.
Wewe umesema, mimi nitakataa? Siwezi kukataa mkuu, mimi niko pamoja na wewe.
Sawa sawa.
Linalosemwa na mkuu lazima nisikilize. Kwa vile wewe ndio mkuu, nakusikiliza, siwezi kukupinga.
Sawa sawa. Sawa.
Mimi niko pamoja na wewe.
Wewe uko pamoja na mimi. Neno analosema mkuu kwako wewe ni amri.
Sawa sawa kabisa.
Vizuri kabisa, vizuri. Lakini usiwe tena mpumbavu kama zamani. Wasikubabaishe watoto wadogo wadogo hawa. Kuja we shika kichwa weka kanyaga.
Mjukuu wangu.
Be bibi.
Jana uliniambia nikupigie hadithi, mara ukalala usingizi. Upenda usingizi wewe? Nikasema ngoja nikuache upate usingizi vizuri ili asubuhi ukiamka ukiwa na nguvu. Lakini nasema hivi, mimi ni nani?
Bibi.
Ni nani?
Bibi.
Ni bibi yako. Kama mimi ni bibi yako, mama yako wewe, mimi ni mtoto wangu. Kwa maana ni damu yangu. Na wewe ni nani? Ni damu yangu. Kwa hiyo sasa usikae kinyonge mjukuu wangu. Usiwe na mawazo. Bibi yako mimi nipo. Nitapambana asubuhi, mchana, jioni. Iwe mvua, iwe jua, nitakulinda kwa nguvu zangu zote. Sawa?
Sawa bibi.
Mpaka pale mama yako atakaporudi kutoka masomoni nje ya nchi. Yaani nitahakikisha niko na wewe bega kwa bega.
Sawa bibi. Bibi, naomba nikuulize, kwani mtu mzima pia anasoma?
Unamaanisha nini?
Maana mama kashakuwa mtu mzima.
Mjukuu wangu, elimu haina mwisho. Mamako alisoma, alikuwa ni technician, anafanya kazi akiwa kama technician, lakini sasa hivi ameenda kuongeza cheo awe engineer kamili. Technician ni engineer, lakini bado hajafikia level ya engineer. Kwa hiyo ameenda kuongeza ili awe engineer kamili. Na pia mjukuu wangu, nakusihi soma kwa bidii, zingatia masomo ili kesho na wewe uje umsaidie mamako kama mamako anavyonisaidia mimi. Sawa?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Haya.
Ya Maalim, Nimeitikia wito wako.
Ya Subiani. Subiani, nimekuita uende kwa yule mzee, uende ukachunguze ni kitu gani anachotumia mpaka sisi tunapata matatizo kama haya. Nadhani utakuwa umenielewa.
Maalim, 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 nitaenda kwa yule mwanadamu ambaye kuwa anasababisha sisi tunapoteza nguvu zetu, na nitahakikisha ninajua kila kitu, nitakuletea.
Sawa. Wewe nenda, na ukirudi sadaka yako ya damu ipo. Na kuahidi hilo.
Aya ngwale kuna ngondo lingondo mwendele mukani ngwale lingondo ndembo gani. Aya ngwale mwe kuna ngondo ndembo gani lingondo mukani ngwale lingondo mwendembo gani lingondo mbogani lingondo mbogani.
Ni mimi jini wa majini, Kilichonileta hapa, nahitaji kujua kwa nini unamtesa yule mwanadamu.
Na mimi nitakupa jibu. Ninamtesa yule mwanadamu Kwa sababu huyo aliyekutuma ameanza kutesa jamii yangu. Sasa kwa kifupi tu ni kwamba yeye akubaliane na sharti langu. Hayo yaliyopita si ndwele, mpaka kaniulia watu wangu wengine. Lakini sasa kamwambie ampe dawa mjukuu wangu kwamba akifanya uchawi awe hata kufa au kudhurika kwa namna yoyote, na mimi nitatoa dawa za kumtibu mwanae, na wewe jini wake nitakupa dawa ya kutibu mkono wako. Kinyume na hapo sina mjadala. Umenisikia?
Kivuli, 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 oh, kivuli, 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 oh, kivuli, kivuli. Ah, Shemboko anapambana kutopoa, wachawi na wamepamba moto, pamba moto. So sawa unavyofanya, so sawa, so sawa unavyofanya, so sawa. Kwani unafaidi nini ukichukua kivuli changu? Kwani unapata nini ukichukua kivuli changu? Au shida unitese nisiishi kwa amani, au shida unitese nitoke duniani.
Subiani,
Naam maalim.
Kila nilivyoangalia kwenye ramli zangu naona nafsi inanisuta kabisa. Hivi kama nitaamua kumpa mzee yule dawa awape wale wachawi warudie uchawi wao, itakuwa ni sawa kweli? Hapana. Hebu niambie, tufanyeje?
Yote ya nini? Ya nini hayo? Unapambana.
Nitakupa jibu.
Fikiria, nipe majibu ya kueleweka mapema.
Agizo lako ni amri kwetu.
Sawa, basi niletee majibu mapema.
We Mama Dora, wewe unajifanya wewe kama wewe ndio unajua sana. Unajua mambo ya Mungu, unamjua Yesu, mjinga wewe na kanisa, kanisa na wewe. Tangu zamani tulikuwa tunafanya yale mambo, unafikiri kanisa halikuwepo? Eti sasa ndio unajifanya eti mimi mtu wa Mungu. Sasa nakutia adabu kwa mjukuu wako nione utarudi kwetu ama hutarudi. Utarudi kwetu ama hutarudi? Nina hakika utarudi tu kabisa. Hey, mahepe, mahepe, goma la wachawi. Mahepe, nasema mahepe la wachawi, mahepe la wachawi, mahepe. Heya, mahepe, leo mahepe, goma la wachawi. Mahepe, nasema mahepe, goma la wachawi, mahepe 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 la wachawi, mahepe, goma la wachawi, mahepe la wachawi, mahepe la wachawi, mahepe la wachawi, mahepe la wachawi, mahepe. Kutyanga tiro mwe kuliwona linyama lingi mwe pantira tiro mwenga kuliwona linyama lingi mwe tira nyama lingi we kuliwona linyama lingi mwe pantira tyanga tiro mwenga kuliwona linyama lingi we pantira.
Vipi? Mbona kwangu saizi? Alafu inavyoonekana ukuja kwa heri, umekuja kwa shari.
Haswa nimekuja kwa shari kweli, na hii shari wewe ndiye unaisababisha. Kwa taarifa yako, natoka kuchukua kivuli cha mjukuu wako, na ninakupa masaa 5 tu kwamba wewe ama mjukuu wako. Nataka jibu haraka ndani ya hayo masaa. Pumbavu mkubwa wewe, wewe unamjua Yesu kuliko nani? Eh? Wewe unamjua Yesu kuliko Petro. Na Petro alikuja akamkana Yesu baada ya jogoo kuwika. Wewe nani wewe? Sasa nakuambia ndani ya masaa 5 utarudi kwenye chama changu au nichukue mjukuu wako ama wewe mwenyewe. Sina la zaidi ya hapo. Jinga.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Ah, Shemboko anapambana kutopoa. Wachawi no wamepamba moto, pamba moto. So sawa, unavyofanya so sawa. So sawa, unavyofanya so sawa. Kwani unafaidi nini ukichukua kivuli changu? Kwani unapata nini ukichukua kivuli changu? Au shida unitese nisiishi kwa amani, au shida unitese nitoweke duniani. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Unapambana nisiwepo duniani, yote ya nini? Na wewe ya nini hayo? Unapambana kivuli changu cha nini kinachonitesa mimi?